Na rada hizi mtakumbuka kwamba katika nchi yetu zipo kama rada nne, kwa maana Dar es Salaam, Mwanza, pale Kilimanjaro pamoja na hapa kwetu. Kwa hiyo tumekuja hapa ili tuje tuangalie maendeleo kwanza ya ujenzi, lakini pia tujihakikishie ni lini hasa itakamilika. Sasa rada hizi inawezekana si ni Kiswahili kigumu kidogo kwa Mtanzania wa kawaida kwamba hivi nafanya kazi gani hii. Mmeona hapa katikati kunakuwa kuna watalii wengi wanakuja katika nchi yetu, na wale watalii wanakuja pia kuacha fedha baada ya kuangalia vivutio vingi katika taifa hili. Wale watalii watoke kwenye nchi moja kuja kwenye nchi nyingine, wanapenda sana kuhakikishiwa masuala ya usalama, na hasa wanapokuwa kwenye ndege zao. Na kikubwa zaidi kinachohakikisha usalama ni pamoja na uwepo wa rada kama hizi. Lakini jambo jingine ni ule usalama wa kawaida katika anga letu. Usalama wa kawaida, unaweza kukuta kuna ndege inapita ambayo inawezekana si salama, lakini vile vile ndege tu kwa ndege, ili angalau zisiweze kusababisha vifo vya watu, rada inahusika kwa sehemu kubwa sana. Lakini jambo jingine, mapato katika taifa letu, vyanzo vya mapato ni vingi sana, na moja chanzo cha mapato ni kodi mbalimbali ambazo ninyi Watanzania mnazitoa. Lakini pia kupitia usafiri wa anga tunapata mapato kutokana na uwepo wa rada kama hizi ambazo zinaweza zikasema kuna ndege imepita, inabidi ilipe kiasi fulani, na mwisho wa siku ndio tunapata vituo vya afya, tunapata barabara, tunapata umeme, tunapata shule na tunapata kulipa mishahara ya watumishi mbalimbali katika taifa letu. Kwa hiyo tumeona tuje hapa tuangalie haya maendeleo, lakini tulipanga pia tuje na mkuu wangu wa mkoa huu wa Songwe, mzee wangu Brigedia Mwangela. Mimi ni mtoto wa Mwangela. Sasa ndugu zanguni, mimi ni kijana wake, lakini tumempigia simu. Kwa bahati nzuri pia yupo kwenye wilaya zingine akiendelea na ziara, lakini amenituma niwaambie yuko na nyinyi sana, na muda wote atakapopata nafasi ataendelea kuja kama ambavyo amekuwa akifanya. Lakini na mimi pia nitamwambia nimefika salama na kuondoka salama, na kumhakikishia kwamba kwa ushirikiano wetu wa hii mikoa miwili rada hii itakamilika vizuri kama ambavyo wenzetu wa mamlaka ya usafiri huu wa anga wanafanya na wanazidi kusimamia. Kwa hiyo tunazidi kuwaunga mkono, mtunze majengo haya, mtunze rasilimali hizi, asiwepo mtu mwingine tena kuanza kufanya ukorofi wa kuiba mitambo na kuiba vitu vingine ambavyo vitakwamisha mradi, kwa sababu rais wetu anafanya kazi kubwa sana kuhakikisha Tanzania inakuwa na inakuwa ni moja ya mataifa makubwa katika dunia hii. Kwa hiyo tusimdondoshe.
Ninaitwa Mhandisi Steven Diamond Mwakasasa, ni mmoja kati ya wasimamizi wa mradi wa rada site hii ya Songwe. Ni mradi wangu wa nne kusimamia. Mradi wa kwanza kwa Jeinia, Kia Mwanza na sasa tupo hapa Songwe. Kwa ujumla wake ukijumlisha na ukuta kwa ajili ya usalama pamoja na kazi nyingine ndogo ndogo ambazo tunaita landscaping, kwa ujumla wake mradi uko zaidi ya 60% na tunatarajia ukamilike kimkataba, unatakiwa ukamilike mwezi Januari tarehe 28, lakini tumeombwa kwamba ukamilike mwezi Disemba na sisi tunajitahidi tuweze kukamilisha mwezi Disemba, lakini upande wa tunaita civil works and electrical works. Baada ya hapo sasa wataalamu wa kufunga rada watakuja kuendelea, lakini na bahati nzuri pia rada imekushafika, ilifika muda mrefu kidogo, iko jeshini Mbalizi, imehifadhiwa pale kutengeneza rada. Kwa hiyo tunasubiri sisi tukishamaliza zitaanza kupandisha na kuanza kufunga antena.
Mimi naitwa Godlove Longole, meneja mamlaka ya usafiri wa anga katika uwanja wa ndege wa Songwe. Mradi wa kwetu hapa una sehemu kuu mbili. Kuna sehemu ya kwanza ambayo ni uwanja wa ndege wa Songwe na sehemu ya pili ni hapa ambako tunaweka mnara wa rada. Lakini katika uwanja wa ndege wa Songwe kwa maana vifaa vyote tumekamilika kwa 100%. Vifaa vile inaitwa top sky equipment zimeshakuwa stored pale na 100% na zinafanya kazi. Lakini katika mradi wa kuweka mnara umekamilika kwa asilimia zaidi ya 60. Kwa tunategemea mwezi Januari mwaka 2020 utakamilika kwa kiasi cha 100% na hapo tutaweza kuunganisha hizi sehemu zote mbili kati ya Songwe na hapa, na tuendelee kufanyia kazi ile reda yetu hapa Songwe. Zipo nyingi. Faida ya kwanza ni usalama, kwa maana hizi rada nne zilivyowekwa zimewekwa katika mikoa ambayo zinapakana na nchi zinapakana katika mikoa ambayo nchi yetu inapakana na nchi za jirani. Kwa hiyo katika mkoa wetu wa Songwe Rada hii itaweza kuona maeneo ya Zambia, maeneo ya Malawi pamoja na kusini ya Kongo. Kwa maana rahisi ni kwamba anga yetu itakuwa salama, lakini vile vile faida zingine ni mapato. Ndege nyingi zitavutiwa sana kupita kwenye anga ambayo ni salama. Kwa hiyo tunategemea kupata mapato mengi sana kutoka kwenye huu mradi wa rada, na uzuri mkubwa ni kwamba nchi yetu ni kubwa, inawezesha kupita ndege za aina nyingi katika anga letu, ndege zote zinazokwenda kusini mwa bara la Afrika.